Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Ya kuambukizwa na kuambukiza. Kitu kingine ambacho tunapaswa kuzingatia Watanzania kwamba sisi, hasa sisi wa kanisa Katoliki, madhehebu mengine, hata vile vile Waislamu, Wakristo wa madhehebu mbalimbali, tunapenda kushirikiana kidunia kwenye kitu kinachohusu uhai. Kuhusu uhai, kama walivyoeleza wanasheria, wanasheria wetu wa Tanzania, mnamo tarehe 18 mwezi wa pili walitoa na wao tamko lao, wakaegemeza maelezo yao kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haki ya uhai ibara ya 8 lazima iwe na wajibu wa kila Mtanzania kulinda uhai wa mwingine. Lakini wakaenda kwenye ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sema Watanzania wana haki ya kupewa taarifa sahihi za kisayansi juu ya huu ugonjwa wa Corona COVID-19. Na kama kuna mabadiliko yote ya kisayansi kama wanavyoeleza nchi mbalimbali, na yenyewe Watanzania wana haki wapewe. Hilo ni wazo zuri na ni agizo zuri ambalo ni la kisheria. Kwa hivyo wanasayansi wetu pia wawe na uhuru wa kufanya tafiti. Mpaka sasa hatujaona tafiti za Watanzania juu ya Corona tangu mwaka jana mpaka sasa hatujapewa tafiti yoyote. Kwa mfano sasa hivi watu wanakufa. Hivi kweli matatizo ya kupumua sio kwa sababu ya Corona, lakini kwa sababu hakuna utafiti uliofanyika, hakuna namna ya kusema. Kwa hiyo wanasayansi wetu washikamane na wanasayansi duniani kufanya hilo. Ndio maana Rais alipokuwa akielezea kuhusu swala la chanjo aliwaambia Wizara ya Afya, msikurupuke kuchukua chanjo yote, zifanyieni tafiti kwanza kabla hamjatuletea. Sasa wanasayansi mjiongeze, hizo tafiti zifanyike na vitu viende kwa haraka. Tunaona nchi zingine wanaenda mbali, wanafika mahali wanapunguza na maambukizi. Ukichukua mfano nchi kama South Korea ambako wameweka ukubwa wa watu waendelee na kazi, watu watoke wasijifungie, lakini kwenye kila kituo kuwepo na kuna vituo maalum vya kufanya upimaji, watu waweze kupima. Sasa hivi madaktari wengi, hata sisi kanisa Katoliki tuna mahospitali na madispensary zaidi ya mahospitali na vituo vya afya vingine zaidi ya 500, lakini haturuhusiwi kupima juu ya Corona na hatuna vifaa hivyo. Sasa mtu anapokufa anasema ni matatizo ya nini? Ya kupumua, pneumonia. Ndio madaktari wetu watu. Sasa tunajiuliza sisi kama taasisi inayotegemea kuongoza kwa ukweli, sababu sisi mafundisho yetu Injili ya Yohani sura ya 8 mstari wa 32 unasema ukweli utawapeni uhuru. Na mtu unapompa ukweli anakuwa na moyo wa kujiamini. Tanzania wanasema ukimweleza mtu ukweli atakuwa na hofu. Jamani, tumepata matatizo haya sio yameanza leo. Mababu na mababu walikuwa nakumbwa na haya magonjwa, kila kabila lina magonjwa yake ambayo ilikuwa tunachukua tahadhari hizi, lakini hawakuwa na hofu, ilikuwa tu kujenga tahadhari. Na unapokuwa tahadhari unakuwa mwangalifu zaidi kwa sababu umepata ukweli, na ukweli unakufanya uwe na uwezo wa kuendeleza na kutengeneza ufumbuzi wa matatizo yanayokukabili. Na ukweli unapatikana kwa njia ya tafiti, wanasayansi waliobobea, madaktari wetu. Kwa hivi tulikuwa tunaomba Watanzania pia wale ambao ni wanasayansi, ni wabobezi, wanasayansi za jamii, wa sosiolojia, wafanye tafiti. Mila na desturi zetu zinaweza zikawa vipi chanzo cha kueneza. Kwa mfano, hebu angalia mila zetu. Mfiwa kwenye familia zetu, kale kachumba kadogo, akina mama wote wanalundikana kumpa pole ile mama aliyefiwa. Hivi pale hapawezi kuwa sababu ya maambukizi? Lakini kwa sababu wanasayansi wa sosiolojia hawajasema, na kwa sababu hatujaagiza jamani misongamano hii ipigwe marufuku, mtu amefiwa na tunajua ugonjwa huu upo na wametoka sehemu mbalimbali kuja kushiriki kwenye mazishi. Huyu hata kama amefiwa tunamuonea huruma, tunalia na kadhalika, tuna uchungu, lakini basi tutunze kale kaumbali. Unaweza kukuta wanasosiolojia kuto kupewa fursa ya kufanya research hizi na kuongea kwamba Corona inaua, na hawana mshikamano na wale wanasayansi wengine, ndio unakuta sasa Zile mila na desturi zetu na zenyewe zinaleta maambukizi kwa sababu ya tulivyozoea sisi wenyewe viongozi wa dini tunavyoongoza ibada zetu. Sisi Wakatoliki kwa mfano, padri unakomunisha watu wamekuja labda huko kwenye eneo ambalo wamekuja wageni kwa sababu ya msiba, watu labda mia ngapi, hujavaa hili barakoa. Unapowakomunisha mtu anakuja, mwili wa Kristu amina, mwili wa Kristu amina. Watu 300 kweli wanakupumulia hivi, uko salama kweli padri? Mpaka sasa kwa miezi miwili kuna mapadi wamekufa kwa magonjwa mbalimbali, lakini kwa magonjwa ya pumzi mapadi zaidi ya 25 ndani ya miezi miwili, haijawahi kutokea. Sisi ndani ya miezi miwili unakuta tumepoteza labda mapadi nchi nzima watatu, wanne, kwa sababu ya uzee, kwa sababu ya magonjwa mengine. Lakini sasa hivi magonjwa mchanganyiko ikiwemo asilimia kubwa hili la kupumua, pamoja na kwamba wana magonjwa mengine, mapadi zaidi ya 25, masista, manesi, madaktari zaidi ya 60. Sasa unajua ndani ya miezi miwili tunapoteza watu wengi hivi, kanisa Katoliki tu. Juzi nilikuwa naongea na mchungaji mmoja wa kanisa la Anglican sehemu fulani. Kila siku wanazika wachungaji wawili watatu, kwa sababu tunaongoza ibada kila wiki. Sasa ndugu zangu, inabidi tufike mahali tukubali kwamba tatizo lipo, Corona ipo, na sisi tuchukue tahadhari na tusisubiri kuelekezwa na polisi. Na hivi Watanzania wote huwa tunapenda kushirikiana kwa sababu uzuri tulishajenga umoja. Serikali imesema tuchukue tahadhari, na tunaomba Watanzania tubebe hii ajenda vizuri. Waandishi wa habari, sisi tuna haya ya kwetu hapa, lakini yaliyotolewa na wizara ndio mazuri zaidi ambayo sisi tumeyaweka hapa, lakini tumeyaweka kwa mtazamo pia wa wale wanaoendesha shughuli za kiroho. Kwa hivyo tunapenda kurudia hilo ambalo lilitolewa na maaskofu. Waziri wa Afya tarehe 24 mwezi wa pili ametoa pia maagizo hayo ya waziri yawe ni maagizo ya nchi. Watu wasisubirie maagizo mengine, kwa sababu vifo vinaendelea, mazishi yanaendelea, mila na desturi zetu tunazienzi, lakini sasa tuchukue tahadhari. Kila tunalofanya tuwe na tahadhari, tusifanye mzaha kwenye kitu hiki. Hilo ndilo tulipenda. Waandishi wa habari, nyinyi ndio wasemaji wetu, nyinyi ndio walimu wa jamii, nyinyi ndio mnaofanya jamii ijisikie kuwa huru na ijisikie kushiriki katika kuendeleza uhai wa mwanadamu, mwanadamu wa Tanzania, na yeyote atakayekuja Tanzania aendelee kufurahia uhai wake, kwa sababu tumeweka kinga za dhidi ya Corona kama kipaumbele namba moja. Kama kanisa tumerejesha zile taratibu za kuzingatia tahadhari kwenye makanisa yetu kama ilivyokuwa mwaka jana. Watu kuosha mikono wanapoingia kanisani na kutunza umbali na watu kuhimizwa kuvaa barakoa. Changamoto tunaipata tofauti na mwaka jana, kwa sababu serikali haijasisitiza ile tafadhali tafadhali kama walivyokuwa wanasema mwaka jana kwenye mikusanyiko, mkae umbali huu, mfanye hivi. Sasa Watanzania kwa sababu wanasubiri kushinikizwa, ndio imekuwa tatizo hili. Kwa sababu mtu mwingine anakuja mpaka inategemea sasa jimbo na jimbo na parokia na parokia au sehemu ya ibada, aanze kuwaambia wengine nyinyi fanyeni hiki, nyinyi fanyeni hiki. Hata unakuta hata mapadi wengine na wachungaji wengine na viongozi wengine wa dini, basi anaenda tu kama watu wa kawaida. Alafu wengine bado wana ile dhana tuliyosema kwamba kwa sababu mwaka jana Corona iliisha, kwa hiyo bado imeisha. Kuna watu wana mitazamo ile. Sasa au sasa hivi wanasema serikali, baadhi ya watu moja moja wanasema tujikinge na magonjwa yote. Tunajikinga na magonjwa yote, lakini inapokuja shambulizi maalum tunaanzia lile shambulizi, alafu na yale mengine tunajikinga. Sasa watu wamechukulia kana kwamba tunajikinga, mpaka mmoja anasema vaa barakoa ujikinge na TB. Jamani, TB imeanza mwaka huu. TB zimekuwepo tangu miaka nenda rudi. Na yenyewe inaambukizwa kwa kupumua. Pneumonia imekuwepo. Sasa tunachoona sasa hivi tumerudia zile zile za kwetu, tunahimiza. Lakini kwa sababu jamii ilikuwa haijashtuka kivile na bado wenye Desemba katikati mpaka Februari. Hata sasa hivi ninapoongea hivi, Abate mkuu wa shirika la Wabenediktini wa Ndanda Mtwara amefariki jana.
kwa tatizo la kupumua, na ni askofu kijana wa miaka 57. Mkuu wa zamani wa shirika la Salvatorian, wale wenye chuo cha Jordan na wanao parokia ya Kurasini pale, amefariki juzi. Wana wote walikuwa wamelazwa wapi? Ndanda hospitali kwa matatizo ya kupumua. Hatuwezi kusema corona sababu haturuhusiwi kusema corona. Unaona eh? Sasa walipata changamoto hizo. Wametuondokea. Sasa hivi vifo vingine vya of course ni vifo vya kawaida. Sasa hivi ninavyoongea hapa askofu mmoja amekuja sema padri wangu amefariki sasa hivi. Sasa hivi ninavyoongea na ninyi hapa, dakika 5 mnaweza nimechelewa. Amefariki yule padri. Sawa, alikuwa na tatizo hilo. Sasa tatizo gani? Alikuwa basi askofu anaeleza analia na nini, sababu unapungukiwa watenda kazi. Unaona eh? Sasa wapendwa, ni miezi hiyo mwisho wa Disemba, lakini tunachosema ni kwamba mapadri wamekuwa wakifa. Kufa kwa ajali, kufa kwa ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa visukari, yalikuwepo, sio kwamba hayapo, lakini ile rate haikuwa kubwa kiasi hiki. Sasa tunashtuka ndani ya miezi mitatu, ndugu zangu, watu 25 ni wachache ndugu zangu. Ambako Tanzania imeimarisha mifumo ya afya vizuri, dispensary ziko kila kijiji. Kumekuwa na matunzo mazuri kweli kweli ya afya sasa hivi. Hata zamani kuna magonjwa mengine yalikuwa yanaua watu haraka, lakini kutokana na kuboreshwa kwa huduma za afya vifo vilikuwa vimeshuka. Sasa ili ndio tunasema ndiyo miezi hiyo nipenda. Sasa katika mazingira yanayokuja ya sikukuu zijazo, tuko Kwaresma. Ni kipindi ambacho sisi Wakristo ni kipindi chetu cha mfungo, lakini kipindi cha kujiandaa kusherehekea ule ushindi wa Mungu kumuondoa shetani katika kumtawala binadamu, kumjengea mwanadamu uhuru wa kushikamana na Mungu, ambalo kadiri ya imani yetu na ndivyo Mungu alivyotufundisha, ni ukombozi wetu, ndipo milango yetu ya kuingia mbinguni na ule mshikamano na shetani ulivunjwa rasmi na Mwenyezi Mungu. Kipindi cha Pasaka, watu kweli kila mtu anakuwa anajituma na kujiandaa vizuri kiroho kufanya hilo, kusherehekea hayo mafanikio makubwa ya kiimani. Ni wazi katika kipindi hiki tunarudi kusema kwamba haya maagizo ya tahadhari yaliyotolewa na wizara na ambavyo maaskofu wameeleza lazima yafuatwe. Kwa kweli tunahimiza hilo kwa sababu ni wajibu, haki ya uhai wa mtu ni wajibu wa mtu mwingine kuutekeleza. Kwa hiyo ile haki inayotolewa na ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ni wajibu wa kila muumini Mkristo katika maandalizi ya Pasaka azingatie kulinda hiyo haki ya mwingine. Ni wajibu wake wa kisheria na wa kiroho, na hivi ni wajibu wake pia kwa maagizo ya kiroho. Kwa sababu tunaamini ukweli na sayansi vinaleta ufumbuzi wa matatizo, na hivi kama tumeelezwa na wizara, ina maana kwamba korona haitakuwa na nguvu kama tutazingatia, pamoja na kuendelea kusali. Lakini Mungu huyu, Mungu wa kweli ambaye ni muumba wa binadamu, huyu Mungu sio hirizi. Mungu huyu sio hirizi, anataka kila kiumbe kiwajibike. Kiumbe aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu amepewa akili na utashi, uwezo wa kutambua mambo, na lazima atumie akili yake kuwajibika. Huwezi kusema utupe mkate wa kila siku alafu usiende kulima. Utakufa kwa njaa na Mungu atakuhukumu kwa kujiua. Corona ipo, umeambiwa chukua tahadhari, huchukui eti unasema mimi nimesali. Si tunajua ule mfano mwenye talanta moja alipewa akaenda kuifukia. Siku ya hukumu aliambiwa nini? Nenda huko wewe. Kwa sababu hukutimiza wajibu. Mungu wetu ni Mungu anayetaka watu wawajibike kwa karama alizowapa na kwa mamlaka waliokabidhiwa. Tusifanye Mungu wetu kama hirizi. Huo ni upagani. Kusema tumesali kwa hiyo itaisha. Si kweli. Lazima majukumu ya kibinadamu yatimizwe. Tenda majukumu yako kwa akili na utashi uliojaliwa. Na hapo ndio Mungu anafanya kazi. Ni Mungu pamoja nasi. Na ndio maana tunaagizwa waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 kuwatii viongozi wa serikali ni lazima, kwa sababu wamepewa upeo wa kutambua na kuchambua masuala haya ya kisayansi. Kwa unapoagizwa na waziri, tekeleza. Usemi mimi nimesali waziri asinisumbue. Si kweli, sio sahihi. Mwanasayansi na daktari amekuelekeza, fuata alichosema, utakuwa hai.
Na ukweli utawapeni uhuru. Yesu mwenyewe amesema Injili ya Yohani sura ya 8 mstari wa 32. Sasa huyo ndio Mungu wa kweli anayeongea, na hiyo ndio dini ya kweli mnaopaswa kuifundisha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.